Mau mau mau.
My friend, nasikia uchungu sana. Si poa, si poa, si poa.
Tumetumika, tumetumika.
It's bad. It's bad.
Tumetumika vibaya sana.
It's bad. Hey, it's bad.
Nakuru kanalia, Nakuru kanalia, Nakuru.
It's bad. Si bad.
Haya. Nilikuwa nataka kuongea.
Hey, si wazee. Kama walitumia hawa.
Hawa watoto wetu watawatumia hawa.
Tumbo, tumbo, ongea tumbo hapo.
Mheshimiwa, sisi tunakuheshimu sana na tuwezi taka kukosea heshima. Kwa hivyo the moment tuliita hiyo mkutano, ilikuwa ni mkutano imeita sisi tuelewane, lakini penye kutakosa maelewano, nafikiria lawama itawalalia, because bottom line hii club hata tukiangalia pale kwa Nakuru Amateur Boxing Club na the Role of Champions na the donor wa hii club alikuwa ni yule Makala. Unaona ameandikwa pale, these are the founder wa hii gym. Kitu ya kwanza tuambiane hivi Manyara, wewe tumesema ni kama baba yetu, kwa hivyo hatutaki kukaa ni kama tutakuongelesha venye ifanye, lakini leo acha tu iron out kenye iko kwa roho yetu na uweze kutolewa kama mzazi. Makala alipopeana hii nafasi, it was a donor, it was a donation ya boxers. Kitu ya kwanza tuelewe, because Makala ni mzungu na si baba ya mtu ama mama ya mtu hapa. And I keep on repeating kwa sababu kama ingekuwa plot yenu hii kitu ingekuwa iliuzwa. Tukiangalia kama hii ingekuwa hapa ya soda hii, long time ago, according to history, this is an heritage ya Nakuru. According to history, hii Samoa watu walikuwa na train yanga hapo na ilikuwa in conjunction ya amateur. Now waliilease wakaifanya na wameifanya, pesa ikaenda venye imeenda. As boxers wenye tuko hapa, kama hiyo tumepewa information wrong, sasa tutadili basi na hii yenye tuko nayo. Let's assume tuko na hii church hapa. This church imekuwa iko suppose itoage pesa ambao wanalipa each and every month maybe 10 to 20,000. Hapa ni town, haiwezi kuwa kama uko kwetu, si ndio? Kama inatolewa 10 20,000, let's assume the every faida inapatikana labda kwa hizi chupa moja moja za pombe, si ndio? Hiyo pesa ilikuwa iwekwe bado kwa account ya Amateur Boxing Club so that hizi resources ikitoka, let's say pesa kumetokea ligi, we can facilitate our boxers bila mtu mwingine kuchiki. Umenielewa? Another thing, wakatake boxers because majority tuli maybe others were drop out kwa shule, but we got our hands ambazo Mungu alikuwa ametupea na ikakuwa ni talent yetu yenye tuta use so that to climb on other heights. You can see hata mkiweza ito mahali kama Qatar, utaambiwa kuja, hata kama hukupata labda ile grade yenye tulikuwa tunataka ya university na nini, you can as well be a security na utaweza itio 70,000. Compared na maisha yetu ya Kenya, tutakubali kuenda so that because we have our children wenye kila mtu anataka kulea, si ndio? Tukaenda tutafanya hiyo kazi. Now hapa if you see somebody like Kuria, alikuwa like mpoa na kina Joanna na wengine na wengine wenye tunajuana, si ndio?
Tumbo Machwara iko hapo.
These people wamekuwa na talent na wameshapata hapa polisi.
Hapa kwanza ilikuwa ni
What is happening? What is happening? You see, Martin amejaribu kusue BFK kwa kuofficiate match vibaya. For instance, mtu amechapwa lakini BFK because huyu ni soja ama ni polisi na iko kwa forces, hataki kuaibisha mtu wa forces because amechapwa na mtu wa amateur, hata waipewa hiyo nafasi.
Ah, KO, KO, KO nini? Jab jab right imeingia, those are points. Pe mtu kama amechukua, hata ule si ana train kama wana train. Kama amepigana na huyu ni mzuri, simumpe. Wakienda huko ng'ambo, because ya kuofficiate vibaya, mtu mwenye anapewa hapa aende acheze ni mwenye alichapwa na Kale. Wakazuia Kale kwenda hapa Dar es Salaam. Aya, management hiyo kituambia it is a private organization, it is wrong. Don't use that on us. Mungu anasema, for instance, Abdullah anataka kutoa sadaka na zaka yenye anataka kutoa labda ni plot ya 50 by 100. Nikasema pale pajengwe kanisa, watu wataabudu. Wakfu inamaanisha hivi: for you to be a trustee, from the word trustee, it means you will have to be trusted na hii kitu so that msitumie ukora kutaka kuiuza ama kuiharibu kwa sababu niliitoa juu ya kanisa. Sasa kama ule pastor atakufa, does it mean hakuna younglings wenye watainuliwa wakienda kwa zile madhabahu mpaka kwa pastor? Watakuwa. Sasa the regime yenye iko according to graph inasema, the law of nature inasema if somebody ame overstay more than 20 years, definitely the graph will drop. The exclusivity ya leadership inakuwaga hivi, there will come others who are even more brighter than us, na lazima tuwapatie room for growth because si tunazeeka, akili inaenda ikididimia. Utakuja huyu mtoto, if you won't channel him on the right path, ndio unaona watu wengi wanakufa hapa, ama inakuwa ni mbaya mbaya, watu kuibiana, kufanyiana hiana, because the product, we are a product of a broken system. If Ruto angechukua over 900,000, over 900 billion na deposit mahali pengine, hata kama ni wewe kwa calculation yako, hata kama tukupita hiyo hesabu, do you think for 5 years you can get 900 billion? Kama siku to loot. So devolved government was there so that people could compete about resources. Resources zenye zinatoka hapa, can we compete na watu huko? Alafu when we are telling them they are wrong for telling us wrong, wanasema sisi ni goons, we are thugs, tumezaliwa bondeni, tumetoka kivumbini. Sawa, tunaweza toka penye chang'aa imekuwa brew. Umenielewa? Sasa when somebody anasema this is a private organization, hii ilitolewa kwa boxers na the members ambao ni hawa wenye wameitwa officials.
Hapo weni.
These members were supposed to do hivi. Kazi yao kama walikuwa wameregister amateur club kama members, they were supposed to facilitate boxers who are training. Si ati hao wafanye hapa kama kitega uchumi, wakiweka pale pombe hao wanachukua profit, wakiweka hapa kanisa wanachukua hiyo profit, wakichukua hii wanaifanya venye wanataka. Kuna weightlifting hapa, kuna saa ingine wengine wanakuja hapa kupika, umenielewa? Kuna wengine wanakuja hapa kupika. Now we are asking Mr. Manyara, is it right kwa nyinyi kukuwa members wenye mmefinyilia boxers? Game ikakuja, wacha nimalize na hii. Game ikakuja ya Nanyuki. Huyu kapigiana simu, "Hey coaches, kujeni, tuwezi achilia Martin kila kitu." Babogola, unasema aje? Because sisi wote tuko na utu kazi kazi twetu. Robi, utatoa pesa ngapi? Ami hata naona wacha ni chipi na kaka kitu kadogo because tuliform welfare boxing. Na every week tukakuwa tunatoa mia mbili mbili so that penye patakuwa na uzito tunasukuma hao majamaa. Do you know watu walitoa over 30,000 ya wase kuenda wakalala siku moja wakakula hiyo hiyo game ikakuja sasa kesho yake tunaenda because we have to go leo ndo kesho tuamke mapema. Tuwezi amka safari na game ni saa 3 ama saa 8, si tutafika late na watu wamechoka. So tukaanza our preparation ikaanza saa hizi watu waende walale Mr. Manyara. Walipoenda wakalala, tukakula ama maboxers na tukafacilitate pesa yao mpaka venye watakunywa chapati na sturungi, lakini wakule nyama na kuku, but we want them to perform because unaona skills inaenda na age time, si kama welding. Chomeleo utakaa nayo Mr. Manyara mpaka kufa kwako, lakini sasa hivi huwezi simama hapa na vijana tucheze, si time inaenda tu kichange. So hawa vijana ikatolewa over 30,000 watu wakapewa waende. Mabogola, wewe ndio unafanya logistics na uko kocha hapa. Sasa kama hiyo pesa yote ilitolewa na watu wakaenda, ati alafu wakasema ati kuna barua imeandikwa Amateur Boxing Club wasicheze. Na hawa Amateur Boxing Club, imagine ni watoto wao. Mtu mwenye ametoka Nairobi na aliyochezea hapa ana history na hapa huo Martin. Hakuna because Nakuru inakufa, si hao ni watoto wetu, acheni tuwaunue. Yeye anabishana na BFK, the chairmanship ya hii system inapiga Martin vita only based on ethnic. Umenielewa? Tusiende na hiyo ukabila. Ati ah, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo hafai. We need to make condition Right. We are our brothers. Kama Mr. Manyara tumetoa 30,000. Leo mimi nauliza tu because nilitoa 2,500. I'm asking this club. Kwa hiyo 30,000 yenye ilitolewa mna mkakataa game kwa misingi yenu. Pesa yetu itarudi hapa saa hizi ndio tuweze kuelewana na nyinyi. Because kama hiyo pesa yetu irudi, mimi naona tutakosana na nyinyi. Tujue hiyo 30,000 tutarudishiwa aje ndio tuanze kujua.
Mchanga kabisa.
Because hiyo kutoka hapa mtakulana hapa nyama na kukunywa hapa bia na pesa yetu imepotea. It is wrong mzee. Hauwezi hata mkiacha tucheze game, turudi mtuambie Martin amefanya ABCD. Si ni watoto. Wewe utakuwa babu upate mtoto wako anatetea na mtu mwingine, utampiga vita? Hata kama mnakuwa na uadui na mtu. Si hata hapo mnaingiana mnaambia kama kwa hivyo huyu ana notice mtoto wangu. Si ndio? Si mtaingia na mkasirikie mwenye analeta ubaya. Somebody mwenye amefinance watoto wenyu mnamfanyia hiana, si haki. Na kama mnadhania mtatuletea hapa registration ndio mtupe coaches wengine, we are telling you are wrong. Sasa tupatie kwanza huyo official mwenye huyo chairman wangu mwenye aliandika hiyo barua akatuambia
Hii ni sura ya Nakuru yote hii.
tujue hapa hivi wenye wanachezanga si watoto. Nimalize hiyo maneno.
Ni takriban miaka 62 sasa tangia jengo hili liliundwa au lilijengwa. Amateur Boxing Club ambalo linakwenda kwa jina Madison Square Garden Nakuru, ambalo limetoa wanamasumbwi tajika akiwemo Sammy Mbugua, nduguye Waruinge. Na si hayo tu, pia imesaidia sana katika kuleta talanta mbalimbali kutoka kwa vijana katika mitaa yote ya Nakuru. Leo hii tuko ndani manake kuna mambo ambayo kwamba hayakwendi sawa. Sasa sisi kama BWTV tunafuatilia ili tuweze kujua ni lipi ambalo kwamba haliendi sawa. Siku zote Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, utamhurumia. Labda pengine tutakuwa tunaangalia na pia tunafuatilia ili tujue ni yepi ambayo kwamba yanaendelea ndani ya jengo hili, manake wengi nawasikia wakisema oh, haki yao, haki yao. Tutakuwa tunawapatia moja kwa moja kutoka kwenye uga huu wa Madison Square Garden Nakuru. Tufuatilie tuweze kujua ni kipi kinaendelea.
Haki yetu, shida ni moja kwa hii ofisi. Hii ofisi imetumia vijana watu vibaya. Mnaenda game mnalala njaa, vijana wakichanga fea wapeleke watu game, bado tena wanapigwa vita. Alafu gym ilikuwa imekufa, tukakuta mtu wa kuinua vijana, kuweka vijana pamoja. Alafu sasa hii wale wazee wa kitambo juu sasa wameona mahali pa kukulia imewatoka, wameanza kuleta mambo mingi.
Nderitu must go. Mbote must go. Nderitu must go. Mbote must go.
Derito must go! Derito must go!
Nderitu must go.
Derito must go!
Mbote must go. Nderitu must go. Mbote must go.
Ndio taswira ambayo kwamba inaendelea hivi sasa. Ukiangalia nyuma yangu, wote wana ghadhabu na wote wanazungumzia wale ambao kwamba ni viongozi au ni officials katika Madison Square Garden. Wanasema wote wanahitajika kuondoka. Sio maneno yangu, sio maneno ya BWTV, ila ni maneno kutoka kwa wanamasumbwi au boxers wa Nakuru. Nipate mwingine pia hapa ambaye atazungumza nasi atuambie mambo yanakwenda namna gani. Karibu sana, uanze na jina alafu tuambie mambo yanakwenda namna gani.
Halo. Hamjambo. Kwa majina naitwa Abdulaziz. Boxer Amateur Boxing Club. Na kumekuwa utatanazi katika officials wa Amateur Boxing Club. Aim yao kubwa ni kuwa boxing badala ya kujenga vijana. So kenye imerudi kutukasirisha kama ma players ni ati tulikuwa game tumeenda na Nyuki na hii game wamekataa kuifund. So tukapata donor mmoja akaweza kutufund na tukaweza kutoka. Ukiangalia resources zote zenye zinapatikana katika Amateur Boxing Club, wameweka kanisa nyuma, wameweka pande ya bar mbele, wameweka hoteli nyuma, waweka na weightlifting. Hizo funds zote ama hizo pesa zote zenye zilikuwa zinatolewa, they were supposed itolewe so that ikuwe kwa welfare boxers venye watasaidika.
So the governor yenye wameiweka hawajaweka chain poa ya kugovern vijana ambao wanacheza hapa boxing. So imeend up kukufa hii boxing, and we are very sad because hii place wataiuza. The moment boxers watakosa hapa, waiko na mpangilio ya kuua heritage ya Nakuru. Na kihaki hii si plot ya mtu ama si shamba ya mtu. Hii ilitolewa na mzungu so that boxers ikuwe welfare yao. Na watu wengi hawajaelewa maana ya kuwa trustee. Trustee ni a person mwenye anaweza kuwa trusted, because hii ni kama sadaka tujaria kwa maboksa, apart from ile ya msikiti yenye inatolewa kwa kuabudu. Hii ilitolewa so that ikuze talent. Na ukiangalia pia talent ambao penye watu wanatrainia na ibada, zote ni vitu mbili zinafanana, kwa sababu zote zinahitaji discipline. So ukiangalia watu wenye wanatrain hapa, wana train so that wapate nafasi zao katika ajira ama 1 2 3, hata kurepresent hii nchi. Lakini boxer nini, officials wa hii club wameofficiate boxing vibaya, and now people are demonstrating, wanasema haki yao lazima irudi because mzungu aliitoa, Mwafrika amebaki kuimanage, anaimanage venye anataka. Imekuwa kama tumbo lisiloshiba. Basi hata ukikula nyama usibakishe mfupa, wengine hata wapande ndege waende wacheze. Bado talent ya vijana unaua, na pesa yote yenye inapatikana hapa ni wewe unajiwekea kwa mfuko. Hapa lazima itaeleweka. Tutakuja na mikono, tutakuja katika kotini, tutasimama nao kila mahali, lakini lazima haki hiyo iende. Kina Jamala ambao ni president wa nini wa boxing wameofficiate vibaya, same na kina Mbote, same na kina Nderito ambao ni officials hapa. What are you doing to make boxing change? Mnaiua kabisa na mtaiua tukiona. Mimi naambia Biashara TV, keep on exposing these people because tuna believe Murkomen. Murkomen, tunakuita Murkomen zaidi ya mara tatu. Ulisema watu wa kitambo wenye wataki kutoka ambao ni wazee, wewe to make sure venye watatolewa. Tunakuomba Bwana Murkomen, vijana tumeamuka kwa usaidizi yako, kama hao wataika copy ama wata ICC, Murkomen tunaomba amka na sisi. Talent inakufa, vijana wanarudi kwa drugs all in the name wa kuwa frustrated. Majority wenye walicheza hapa tukiangalia life yao imeharibika because the system yenye imekuwa ikiwa system ni the same same yenye imeua boxing kuanzia kitambo. Tuko na mabradha zetu wakubwa ambao wameharibikiwa kwa sababu hawakuweza kupata opportunity. Wengine wakipata hata polisi instead of wakupee juu ya talent yako, nafasi inauzwa. So tunaomba Biashara TV, kama Murkomen atatusikia, tunaomba kuja Amateur Boxing Club Nakuru, wanajifanya ni private nini, ni private club, of which tunajua private club si yao. This is something yenye ilitolewa, this club ilitolewa so that boxers wakuwe beneficiaries, na those wenye ni members were supposed to make boxers could climb to higher level, si kwa wakuwa oppress, wanawadhulumu, wanakuwa oppressed to an extent hatusongi. So tunaomba mtusaidie.
Amekwisha kusema yake. Pia ningependa nipate mwingine ambaye atatueleza labda pengine jambo tofauti na lile ambalo kwamba limezungumziwa. Nimesikia yule ambaye kwamba alikuwa anazungumza ambaye ni Bwana Manyara akisema ya kwamba this is a private club. Sijui nyinyi mnaielewa vipi?
Sisi tunajua hii si private, tunajua this is a public organization yenye ilikuwa imetolewa kama msaada, vijana wakuze talent, tusikue majango, tusikue majanki, tusikue madingo, yani so ikatolewa ndo ikuze talent. So wakisema ni private property, sijui ati tukuje tufanye registration, na ilhali hata wenye wanabonga Manyara pia anatokeaga tu kuangalia zoezi, atuambiagi kitu. Kuna wale masponyo wametushikilia kama Martin. Sasa hao wasee hao ndo wamesimamisha club, na wale members wa kitambo wenye wanafeel ile pain ya boxer kugongwa, msee umeumia, hao wasee sasa ndo wanachangaga hiyo do tunaenda kama ni games nje hivyo. So tujui corruption imetokea wapi, ama wanataka kuuza hii part pia. Ndio maana tulikam siku ingine tumepata imefungwa. So hiyo kufungwa hata ndo tuelewi, na tulikuwa tumeenda games bado na nyuki. So kuenda tunapata imefungwa, tukirudi imefungwa, wasee wenye walikuwa games tumekatazwa kucheza, ati imekuwa cancelled. So hii kitu si private. This is, kama ingekuwa ni private ingekuwa imeandikwa huko nje it's a private property. But ukikama hapa this is public, whereby hauitishi registration. Sasa umesikia Mheshimiwa Manyara alikuwa anasema ati kukue mpaka na registration.
Registration inaanza aje? Na ever since kutoka hii club iingie, sasa mimi niliingia hapa 2011, kutoka 2011 mpaka leo sijaisikia kukiitishwa registration. Sasa utakuja aje uambie mtu siku ya mwisho umeamka tu asubuhi wewe? Si hata mtu anapeagwa notice. Eh, ni kweli hapo mzee.
Thank you so much. Nafikiri pia tutaendelea kufuatilia mambo yanavyoendelea. Manake nikiangalia naona wana masumbwi au boxers wamesonga upande ule mwingine. Kwa hivyo tutafululiza tuelekee upande ule mwingine ili tupate taswira kamili ndani ya BWTV, ndani ya club ya Amateur Boxing Club Nakuru.
Tukaambiwa timu iko nullified. Toka tujue nani aliandikiwa barua ya kunullified timu ya Nakuru ya kwamba hayako kwa league. Hiyo toka tujue saizi. Toka tujue kwanza mwenye aliandika barua. Reaction tumekuja nayo hapa, tumekuja na ina tough reaction yenye hata haiwezi kuwa defended hata na polisi. Ukiwa na polisi kuja umejipanga.
Kulingana na wewe, mambo ya bar sijui
Wacha ifungwe cause siongei ya kwamba hivi yani si hata ama member, nimekuwa boxer hapa, tuko tukaendaga game, hatuna yani hata tuna responsibility, yani vile tunaweza jikava huko mbele. But jamaa amejitokeza hapa naitwa Martin, ana sponsor baka team bako, team iko baka na uniform. Nasikia hata nimefurahi.
Asante sana Mwite Oluoch, bondia wa zamani ambaye kwamba anasema mambo yatakuwa sawa, manake wanataka haki yao. Ndivyo ndio maneno yake kama Oluoch. Sisi BWTV tunayachukua, tunahakikisha kwamba tunakuletea kama yalivyo kwenye mitandao ya Facebook, pale kwenye YouTube unapatana na sisi, tuite Biashara Ward TV.
You are watching Biashara Ward TV.